Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alaihi wasallam, katika mambo ambayo tumeelekezwa kuhusu Bismillahir Rahmanir Rahim ni kuwa mtu anapotaka kuandika barua au anapotaka kuandika kitabu au anapoanza kutoa khutba na mauidha au kuandika masail ya kiilmu au kuzungumzia masuala ya kiilmu, ni sunna katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zilizothubutu kutoka kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Quran, pamoja na sunna thabita kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni jambo la sunna na ni jambo ambalo linapendekezwa mtu akitaka kuandika kitabu awe ni mwenye kuandika kitabu kile kwa kuanza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Vile vile ikiwa anaandika barua au anaandika hata mtihani, kwa sababu ni masail ya kiilmu. Lakini kuandika mtihani na kuanza na Bismillahir Rahmanir Rahim huwa pengine mitihani hasa ya kiserikali, huwezi ukasema Bismillahir Rahmanir Rahim kwa kuandika katika karatasi ya mtihani. Litakaloruhusiwa na ni sunna linii kupendekeza kwa yule ambaye anakaa kwenye mtihani au kwenye interview ya kimasaili ya kiilmu awe ni mwenye kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Hivi ndivyo utakuwa mtu ameiga Quran na amemuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa yeye sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na manabii waliomtangulia, kila wakiandika barua ilikuwa barua zao wanaanza kwa kusema au kwa kuandika Bismillahi Rahmani Rahim. Angalia Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa hajui kuandika wala kusoma, lakini aliwaandikia baadhi ya viongozi barua kama wafalme ambao walikuwa si Waislamu. Katika miongoni mwa barua alizoandika Mtume sallallahu alaihi wasallam ni barua ya Heraclius ambaye alikuwa ni mfalme na kiongozi wa Rome. Rasul sallallahu alaihi wasallam aliandika hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, min Muhammadin Rasulullahi ila Harqal Adhim Rum. Hii barua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwandikia Heraclius, kiongozi wa Romans wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliloanza nalo sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliandika Bismillahir Rahmanir Rahim. Na hivi ndivyo inavyotakikana mtu akimwandikia mwenzake, rafiki yake, vyama vya Kiislamu, misikiti, madrasa, zile letterhead ziwe na hili tamko la Bismillahir Rahmanir Rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kujua kuwa huyu atakasirika au hakasiriki, au ataona vibaya au haoni vibaya, lakini alilokuwa nalo ni kueneza at-tauhid. Bismillahir Rahmanir Rahim ila min Muhammadin. Hii barua inatoka kwa Muhammad Rasulullahi, mtume wa Mwenyezi Mungu, ila Harqal Adhim Rum. Vile vile Quran katika barua iliyoandikiwa aliyoandikiwa Bilqis ikitoka kwa Nabiullahi Suleiman katika kisa kirefu ambapo Nabiullahi Suleiman alimkosa Hudhud. Yuko wapi yule Hudhud? Ameenda wapi yule kidege? Baada yake yule kidege akaja akamwambia Nabiullahi Suleiman, mimi natoka katika ardhi ya Yemen, nimepata watu wanalisujudia jua. Watu wenyewe walikuwa ni mushrikini. Nabiullahi Suleiman akamwambia Hudhud, nakupa hii barua, mpelekee huyu mwanamke na huyu mfalme ambaye analisujudia jua kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kwa sifa kuwa huyu mwanamke ni mushrik. Ndio maana Qur'ani ikituelezea kisa hichi katika maneno ya Nabiullahi Suleiman akiyapokelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitufikishia sisi Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, qalat, akasema Bilqis, ya ayuha almalau Enyi waheshimiwa, enyi washauri, inni ulqiya ilayya kitabun karim, hakika mimi nimeletewa kitabu, kitabu kitukufu au barua tukufu. Innahu min Suleimana, hii barua inatoka kwa Suleiman. Wa innahu bismillahi rahmani rahim, nayo imeandikwa bismillahi rahmani rahim. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, ni sunna mtu akiandika barua au akiandika masala ya kiilmu awe ni mwenye kuandika mwanzo bismillahi rahmani rahim. Na kama huruhusiwi kuandika, ima kwa sababu ya ni ofisi za kiserikali au unaomba kazi, na wengine ukiomba kazi ukiandika bismillahi rahmani rahim, ima kwa tafsiri yake kwa jina la Mwenyezi Mungu au in the name of Allah au kwa neno la Kiarabu bismillahi rahmani rahim, utaona kuwa kuna udini ndani yake unaingia, na huenda pengine ukawa ukakosa yale maslahi unayoyataka. Lakini unapoituma ile barua, hata ikiwa unahofia isije ikakataliwa kwa sababu ya udini, basi wewe unapoipeleka ile barua au unapoituma na kuanza kuandika unasema bismillahi rahmani rahim. Au unapokaa katika mtihani au katika interview, ikiwa huwezi kuandika, basi unatakiwa useme bismillahi rahmani rahim. Na unapoandikia vyama vya Kiislamu kwa kutaka msaada au kuongoza watu katika misikiti au katika darsa au katika mawaidha au jambo lolote ambalo linahitajika mtu kuandika, na yule atakayeandikiwa hataona vibaya, kama vile Adhimi Rum au vile vile Bilqis wakaipokea bismillahi rahmani rahim kwa njia mzuri, basi kama Muislamu unaweza ukaitekeleza sunna hii kwa kuandika bismillahi rahmani rahim. Hadi tutakapoonana tena, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.